Wazazi watoto.
Mzozo unaonekana kutokota mahakamani kufuatia uteuzi wa mwenyekiti na wanachama wa bodi mpya ya kuendesha shughuli za jiji la Eldoret. Mkazi wa jiji hilo Moses Kiptum Kibor amepeleka kesi mahakamani kutaka kufutiliwa mbali kwa uteuzi huo, akisema kuwa ulifanyika kinyume cha sheria na bila kufuata utaratibu unaostahili. Kupitia wakili wake Daniel Tarigo Kiptoo ameandikisha hoja zake kwenye mahakama ya uajiri na leba, ambapo Jaji Maureen Onyango ameagiza kesi hiyo kusikilizwa tarehe 30 Septemba mwaka 2025.
The process was conducted also in a manner, the interview process was conducted in a manner which violates the tenets and the principles of good governance and violates the procedure of fair process, where the process was conducted in a very flawed manner, which seems to be favoring some individuals. Before even the County Public Service Board did not verify the genuine or did not verify the academic documents for the applicants. So we feel like the city of Eldoret has not been given the best of people who are eligible for the entire process. The members who have been appointed, the 5 members and the chairperson who have been appointed, are apparently from the same community. And concerning that this is a city where it is a cosmopolitan, it belongs to all Kenyans, it ought to reflect the face of this nation. Kama kwamba hii process yote ambao wameifanya tayari yote iwekwe kando na waanzishe process afresh, wakizingatia sasa sheria za nchi za Kenya na kuangalia pia katiba vile inasema.
Kaunti ya Makueni imezindua